Ikaongezwa nguvu kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kule ofisi ya kamati yake ya ulinzi na usalama kupitia TAKUKURU. Walikuja nao wakaingia. Walikamata, ndio angalau mnaona fedha angalau imeonekana hivi. Sasa imekuwa shida, kuna watendaji ambao yaani sasa hivi TAKUKURU wanaona ni kama kule nako ni nyumbani. Yaani ndio shida iliyopo. Wameona nako kama nyumbani. Na sisi njia nyingine ambayo tunayo nguvu yetu tulionayo ni ya kuwafukuza tu na kuwapeleka mahakamani. Kwa sababu hatuna namna, tumepeleka kwenye vyombo ambavyo sisi ndio tunavyotegemea. Tumefanya kazi yake kwa nguvu zote. Tumekwenda hivi. Sasa ndugu zangu, kwa hiyo tulipofikia wale watu waliobakia wale, ingawa kila siku sasa hivi wote hawa wameshaenda kujiandikisha kule kwa ndugu yetu wa TAKUKURU wa wilaya, na wamepeana siku za kurejesha. Lakini nilipofuatilia kwa ndugu yangu pale wa TAKUKURU, nilitaka kwenda kumkumbusha kwamba kwa vile mmeandikiana mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 5, nikasema wengine wana milioni 3, milioni 4, milioni 5, hawezi siku moja akazileta zote kama zilivyo. Ulitakiwa wapangie kwa mafungu kwamba tarehe kadhaa nataka kiasi hiki, ili upime utekelezaji wao, kwa sababu kuna watu wamekuwa ni masugu, yani masugu kupita maelezo, walishaamua sijui kuacha kazi, sijui wameamua kitu gani. Kwa ndugu zangu, mimi nafikiri tuungane tu na hivi vyombo vinavyotusaidia. Sheria wameshaanza kuchukua na hatua iliyopo ndo hiyo, lakini sisi kwenye kamati ya mpango na fedha tulifika mbali. Tulikubaliana kwamba ifika tarehe 30 hawajalipa wafukuzwe, ndio wachukuliwe sasa hatua za kisheria. Kwanza moja, wafukuzwe kazi, alafu ndio washtakiwe mahakamani. Ndipo tulipofikia sisi kamati ya mpango na fedha, kwa sababu imeonekana wamekuwa ni sugu.
Wameshakuwa walimu hata kwa wale wasiokuwa wezi wetu. Kwa kweli tuna safa kwenye halmashauri hii, kama ndio halmashauri za Tanzania ziko hivi sijui, tuna safa, tunasota kidogo, na pesa ziko kwa watu ambao walipoanza kuiba kidogo kidogo, ikawa fundisho hata kwa wengine sasa kwamba kule swadaiwa tu, sisi tutapeleka nusu nusu. Mkakati haujafanyika, isipokuwa tunapozungumza kwenye chemba kama hivi, tunazungumza, lakini tutaishia hapa hapa, kwa sababu mpaka leo halmashauri haiendi. Kuna pesa nyingi ambazo halmashauri inataka zitimize zilipe kisheria au ziweke kisheria, leo hazipo kwa sababu halmashauri haijawezeshwa. Waliohitaji kutuletea pesa wamekula. Na hapa tutazungumza mambo tumezoea kuzungumza, tutazungumza tu, tusindikize kuzungumza yaishe, tuendeni. Lakini kwa kweli tunahitaji msaada mwingine wa nje, huu umeshindwa.
Milioni 450 huko kwa mkoa mzima madiwani wanadai. Kwa hiyo tunataka milioni 450 ziwe zimeshakusanywa na kulipwa waheshimiwa madiwani kufikia mwisho wa mwezi huu. Kwa hiyo ni lazima tupambane kufa na kupona na hawa defaulters. Sio tu kuwafunga, lakini kwanza wairudishe hela hiyo ili wewe tupate hiyo hela ya kuwalipa madiwani. Alafu hatua nyingine itafuata hiyo ya kisheria ili kuwakomesha na hao wengine wenye fikra za namna ile. Wengine wameanza pengine ni wizi wa rejareja, baadaye utakuwa wizi wa kudumu. Sasa ili kuwakomesha hawa watu ni lazima tuanze kufunga wawili watatu kama ambavyo ninyi wenyewe madiwani mmependekeza hapa. Mimi nimefurahi sana na haya mapendekezo yenu, na bila shaka yametutia moyo sisi kwamba sasa tuondoke kwa gia hiyo ya kuhakikisha kwamba tunakomesha huu ulemavu sasa. Huu ulemavu na udumavu kwenye halmashauri zetu ya kulea hawa defaulters lazima ufikie mwisho. Mheshimiwa Mwenyekiti,